Yo, what's up Tanzania? In case you don't know, ni kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni Friday ya tarehe 15 Mei 2020, Harmonize alikuwa akifanya interview pamoja na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide pale katika kipindi cha FNL au kinafahamika kama Friday Night Live ambacho kinahostiwa na T-Boy ambacho kinakuwa kikiruka live kupitia EATV. Baada ya kuwa Harmonize ametinga pale, yalitokea matukio tofauti tofauti, lakini moja kati ya matukio ambayo yaliweza kuhappen maeneo yale ilikuwa ni kukata keki kwa ajili ya videographer wake na moja kati ya meneja wake ambaye anafahamika kama Joshua Mipango pamoja na Jablant ambaye ni videographer na photographer wa mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo kile kitu kilienda poa na aliweza kuulizwa maswali mengi. Najua siwezi kusogeza na maswali yote ambayo aliweza kuulizwa Harmonize na kuweza kuyajibu, lakini nataka kusummarize kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na ushindani wake na Diamond Platnumz. Yani akuambiwa live kabisa kwamba ushindani wako na Diamond Platnumz, aliambiwa kwamba unachukulia vipi unapokuwa ukishindanisha na wasanii tofauti tofauti. Alisema ni vizuri unichukue mimi unishindanishe na msanii ambaye yuko mbali na Tanzania, ambaye yuko Jamaica, ambaye yuko America, itakuwa ina boost mziki wetu, lakini unavyonishindanisha na msanii wa ndani itakuwa I make sense. Na moja kati ya vitu vingine ambavyo aliweza kuviongea mtu mzima Harmonize, aliweza kuulizwa kwamba ni kitu gani ulikuwa unapendelewa na management yako iliyopita kutoka kule WCB, kwa sababu umeonekana wewe kuwa na riziki kubwa kuliko wale wengine ambao umewaacha pale, akiwa anamaanisha kina Mbosso, Zuchu, Lava Lava, mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy. Aliweza kusema kwamba anasali sana na muomba Mungu na Mungu anakuwa ananisaidia, na sio kwamba mimi ndo mjanja sana kuliko wale wengine ambao nimeweza kuwaacha hatua moja nyuma, na mimi nimeweza kuendelea vizuri kabisa nikiwa namiliki record label yangu ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide.